Mheshimiwa Spika, kipekee sana nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye anafanya kazi nzuri sana na ya heshima kwa nchi hii. Anatekeleza ilani ya uchaguzi kwa umahiri mkubwa, na niseme kwamba anaishi ahadi zake alizozitoa majukwaani mwaka 2015. Niende wizarani, Mheshimiwa Lukuvi, na kupongeza sana ndugu yangu, na kupongeza wewe na naibu wako, makatibu wakuu na watumishi wote wa wizara hiyo. Mnafanya kazi nzuri na ya heshima. Wenzangu wanakuita kinara wa kutatua migogoro, ni kweli nakubaliana nao. Nilikuwa nakufuatilia kwa karibu, mara leo kwa Bukoba, kesho Kilombero, kesho kwetu, Jumapili kwa Kilimanjaro. Hakika umefanya kazi nzuri, unastahili pongezi. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni serikali makini sana, inajali Watanzania, na ndiyo maana tuliamua kwa makusudi mazima kutenga 4% za ecosystem ya Selous ili tuweze kujenga kinu cha kuzalisha umeme unaotumia nguvu ya maji ili Watanzania waondokane na giza, lakini pia wapate nyenzo muhimu ya kuzalishia bidhaa kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vikubwa. Ardhi ni rasilimali muhimu sana kwa wananchi. Naamini Mheshimiwa Lukuvi analijua hilo. Ninamuomba, wiki iliyopita lilizungumza jambo la kata ya Ngarenanyuki, kijiji cha Olkung'wado, kwamba kuna tatizo. Waziri wa Maliasili akasema pale hakuna tatizo. Baada ya pale nilipata ujumbe kwamba kweli bado tatizo linaendelea, na nimefuatilia nikakuta wananchi kuna ardhi walikuwa wanaitumia kwa ajili ya maisha yao, ekari 960 zilikuja zikachukuliwa kihalali na Arusha National Park kisheria, lakini baadaye wakakaa chini wakakubaliana, wakapunguza pale, wakawapa wananchi ekari 360. Nilipozungumza nao wakasema bado kuna tatizo na watu wanateseka, wamenyang'anywa uhai wao. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, nikusihi sana, tulia kidogo, uzungumze na Waziri wa Maliasili, muone namna gani kwa spiriti ile ile ambayo tumetenga pasenti 4 ya ecosystem kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Uende pale Momela uzungumze na wananchi, uchukue lile eneo ambalo limechukuliwa na TANAPA, ekari zote 960 zirudishwe kwa wananchi, wagawane waweze kuishi. Ardhi ni rasilimali ya msingi sana na ndio utajiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa muda huu mfupi. Naunga mkono hoja kwa pasenti 100.